Hizi ni best setting kwa ajili ya kupiga picha kwenye iPhone yako. Kama mwanzo ulipitwa na video ambayo inahusiana na setting za video, unaweza ukapita kwenye page yetu utaiona tumepin juu pale. Fuata na mimi mpaka mwisho, hakikisha simu yako upo nayo karibu. Nenda kwenye setting. Ukifika kwenye setting, nenda kwenye sehemu imeandikwa camera. Kwa sababu tunafuata mambo ya picha, tutaenda hapa sehemu imeandikwa format. Ukifika hapa camera capture juu hapo high efficient. Ukimaliza kuna photo mode eka 24 megapixel. Alafu hii Pro Raw and resolution control, hii kama unatumia iPhone 16 utaiona hii option ipo, utaiweka on na hakikisha ipo kama ilivyo hapa, unafuata kama ilivyo. Utarudi nyuma, unasema ndio composition grid utaiweka on, level utaiweka on, micro front camera utaiweka on, view outside the frame utaiweka on. Hii kwa ajili ya kujua katikati ni wapi, kwa ajili ya usikosee kwenye kupiga picha ya vitu vyako vidogo vidogo. Ukienda hapa kwenye portrait in photo mode utaiweka on na lens correction utaiweka on, micro control utaiweka on, na hii wazungu ndo mnajua faster shooting utaiweka on. Alafu ukimaliza preservation setting hizi kama zilivyo, camera mode utaiweka on, ambazo zipo off utazifuata hapa kama zilivyo, zipo off, utakuwa una pause video. Creative control on, depth on, exposure adjustment on, night mode on, portrait zoom on, action mode on na pro raw resolution control on. Hii live photo hakikisha ipo off. Ukishamaliza hapo you are good to go. So tutakuonyesha pia kwenye kamera jinsi ya kuwa ushafika pale, kitu gani cha kufanya ili upate kamera nzuri. Kama unatumia portrait mode, ukienda kwenye portrait mode, kama mtu yupo karibu, unaona hii hapa ambayo imeandikwa hapa. Kama mtu yupo karibu, angalia mbali wake ambao yupo. Kama yuko mbali, unaweza ukaweka hii kwa ajili ya kupata nini nzuri. Kama yupo karibu, unaweza ukatumia lens namba 1. Kuna kitu kimeandikwa F hapa juu, kikibonyeza hiki, hii ni depth ambayo utakuwa unaiongeza. Kama kwa mfano hutaki ile blur ya nyuma ionekane sana, ukiweka hivi inamaanisha blur inakuwa inazidi kupotea, lakini ukiweka hivi unakuta kuna kama blur kwa nyuma. Kwa hiyo itakusaidia kama mtu upo karibu au mbali kwa ajili ya kupata ile blur nzuri. Na hizi light ambazo ziko pembeni usitumie sana hii natural, tumia hii hapa ya pili ambayo inaitwa studio light. Ukitumia hii itakusaidia kupata picha nzuri. Kwa wale ambao wanatumia kupigia vitu vidogo vidogo, hakikisha kitu chao kipo karibu kwa ajili ya kufocus. Ndio ile ambayo kule tumeiweka autofocus kwenye micro ya vitu. Kwa tukiweka kule inamaanisha kitu kikiwa karibu kama hivi inakuwa rahisi yenyewe na capture inakuja hii hapa. Kuna kialama kitakuja hapa kama hivi. Yenyewe inawahi kufanya focus yenyewe. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapiga vichi